Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea kukumbushana kuhusiana na mada yetu ya Kanadil, taa, nuru, na leo tutagusia kuhusiana na nafasi ya adhana. Nafasi ya adhana katika kuzindua nyoyo za watu, maneno ambayo ni matamu, maneno ambayo anatajwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia adhana namna ilivyo, ndugu zangu katika imani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anatajwa Allah. Allah ndiye mkubwa, Allah ndiye mkubwa. Ikiwa duniani kuna wale wanaojiita ya kwamba wao ni wakubwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu, yupo juu. Adhana, ndugu zangu katika imani, ni alama ya kwamba muda wa swala umefika. Unasikia adhana ya alfajiri, as-salatu khairun minan naum, tunajua ya kwamba muda wa swala ya alfajiri imefika. Unaona mwanadamu shuka lake analiweka pembeni, usingizi anaukata, baridi iliyopo katika muda ule anaikubali, anatawadha maji ya baridi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ni katika imani, katika imani. Kuna mwingine akisikia adhana Allahu akbar, Allahu akbar, ndio anavuta shuka lake vizuri. Baya zaidi ni Muislam na anajifunika hadi kichwani ili asisikie adhana. Iyadhan billah, ya subhanallah. Adhana, ndugu zangu katika imani, mwanadamu anawaita watu waje kumwabudu Allah. Hayya ala swala, hayya ala swala, njooni mswali, njooni mswali. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njooni mfaulu. Kufaulu kunapatikana katika adhana, kwa sababu utaswali, utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umesikia adhana ya alfajiri, ndio unaamka, unaoga, unawahi kwenda kazini. Dakika 3 kumsujudia aliyekuumba unashindwa kweli? Ukifukuzwa kazi, baadhi ya watu wakifukuzwa kazi wanakimbilia kwamba wamerogwa, watu wanamuonea fitna, vijicho vimekuwa vingi, kumbe unajiroga mwenyewe, hutaki kumsujudia Allah. Ya Allah, mwanadamu, adhana tena. Naangalia zama tulizonazo, walillahi alhamdu wallah, ni tofauti na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna vipaza sauti, upo nyumbani, chumbani kabisa, unasikia adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah, sauti mpaka chumbani, unashindwa kumwabudu Allah. Watu wapo na simu, watu wapo na saa, unashindwa kumwabudu Allah. Allahu akbar. Na adhana, ndugu zangu katika imani, watu wapo sehemu wamejikusanya, muda wa swala umefika, yatakiwa mmoja aadhini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu wardah, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fa idha hadarati salah, muda wa swala ukifika, falyuadhin ahadukum, mmoja wenu waadhini. Tupo sehemu, muda wa swala umefika, mmoja wetu yatakiwa aadhini. Tena anatoa sauti katika adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Sio adhana inatolewa ndani ya kwa nje, tena kwa sauti kubwa. Haya ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na wewe unayeadhini, malipo yako ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hayo, wale waadhini siku ya Kiyama, alama zao, mashingo yao yatakuwa ni marefu marefu.
Tunaona katika wanyama kwamba twiga ana shingo ndefu. Vile vile siku ya Kiyama wale waadhini alama zao mashingo yao yatakuwa ni marefu mno. Allahu akbar. Kwa nini? Kutokana na ile sauti ambayo muadhini alikuwa anatoa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adhana malipo yake ni makubwa ndugu zangu katika imani. Hii ni alama, mashingo ya waadhini yatakuwa ni marefu siku ya Kiyama. Hii ni hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyani radhiyallahu anhu ardah, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim. Mashingo yao yatakuwa ni marefu siku ya Kiyama. Si hivyo, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kuhusiana na malipo makubwa ya waadhini, kwamba yule atakayeadhini miaka 12, miaka 12 upo ndani ya adhana, unatoa adhana, wewe ukifa katika hiyo hali Allah subhanahu wa ta'ala na kuingiza peponi kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na muadhini baada ya miaka 12 akiikamilisha katika adhana yake, akiwa anatoa adhana, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anapata thawabu 60. Sio tena 1 kwa 10, hapana. Unatoa adhana unapata thawabu 60, na ukikimu swala unapata thawabu 30. Allahu akbar, Allahu akbar. Kawaida ukifanya jema moja Allah anakulipa 10, lakini wewe utakayeadhini baada ya kukamilisha miaka 12 katika adhana, ukitoa adhana Allah anakulipa thawabu 60, na ukikimu swala Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa thawabu 30. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah na Sheikh Al-Albani rahimahullah kaitaja katika Silsilatul Ahadithi Sahih, na vile vile kaipokea al-Imamu al-Hakim. Si hivyo wewe muadhini, Allahu akbar, muadhini unaombewa dua, unaombewa dua kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu warda radhiyallahu anhuma, muadhini, sauti yako pale itapofikia mwisho wa sauti yako kusikika na viumbe wa Allah, wale viumbe wote wanakuombea dua. Allahu akbar. Unaombewa dua na viumbe mbalimbali, vile ambavyo unavijua au tunavijua na vile ambavyo hatuvijui, vinamwombea dua yule ambaye anafanya kazi ya adhana. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayeadhini, wale wote watakaokuja kuswali baada ya kusikia adhana yake, yule aliyeadhini ana sehemu ya thawabu kwa wale wote waliokwenda kuswali. Allahu akbar. Unataka nini ndugu yangu Muislamu? Kheri hizi, lakini kubwa nafasi ya adhana, nafasi ya adhana katika jamii. Allahu akbar. Unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni dawa, ni wito ambao unawaita waja, umewatoa katika ghafla. Watu wameghafilika, watu walikuwa bize, lakini baada ya kusikia nidaa Allahu akbar, Allahu akbar, watu wanashughulisha nini? Wanasimamisha shughuli zao. Wewe ni bodaboda, bodaboda yako unaisimamisha. Wewe ni dereva, gari lako unaliweka pembeni, unakwenda kwanza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Una duka, hebu funga duka lako, ndani ya dakika 5 utarejea kufungua duka lako. Nenda kwanza ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anida, nafasi ya adhana, ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Ibada, ibada ndugu zangu katika imani. Kazi zako usizifadhilishe zaidi kuliko ibada. Baadhi ya watu, mtu anasikia adhana, anasikia iqama, lakini bado anaendelea na shughuli zake za kidunia. Anasikia watu wanavyoswali, mpaka kipengele cha mwisho cha imam cha kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Watu wanatoka msikitini, yule bwana yupo katika shughuli zake, mambo yake yamemalizika, ndiyo sasa anakwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa iko wapi? Kwa nini umepitwa na jamaa? Ulikuwa na mambo ya msingi ya kidharura au ni mambo yako binafsi ya kidunia? Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah, nani aliye mbora? Nani aliye mbora mbele ya Allah? Je, kuna mbora mbele ya Allah kuliko yule anayewalingania watu waende kumwabudu Allah? Ni wangapi wakisikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, kazi aliyokuwa akiifanya anaishia pale pale, ili asimpe ibilisi nafasi. Na angalia wale ambao wanasikia adhana ya alfajiri, as-salatu khairu minan naum, Allah amekujalia umesikia adhana. Ukiiambia nafsi yako ya kwamba hebu lala kidogo dakika 5 hizi, alafu kishalala dakika 5 utawahi, utatawadha, utawahi. Ukiiambia nafsi yako hilo neno, ukilala kidogo tu basi utaamka asubuhi, utaamka asubuhi. Lakini ndugu yangu, pindi utaposikia adhana, Allah amejalia adhana umeisikia, hebu amka, fanya maandalizi, nenda ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kulala baada ya hapo utapumzika. Ndugu zangu katika imani, pindi tunaposikia adhana, hebu tusimamishe mambo yetu ya kidunia tukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na waadhini wapewe nafasi zao, wanafanya kazi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala pindi atapotujalia tukasikia adhana, tusimamishe mambo yetu ya kidunia, twende tukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Allah atudumishe katika ibada. Allah atufishe tukiwa ndani ya ibada. Kwa haya machache ndugu zangu, ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.